Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Kwa takriban juma moja unusu mwanzoni mwa mwezi Agosti nilifanya makazi ya muda pale Ngongo katika manispaa ya Lindi. Nilikuwa nikijitolea katika kufanikisha ushiriki wa Jamaati Ahmadiyya kwenye maonyesho ya wakulima Nane Nane. Waweza kujiuliza jumuiya ya kidini ilifuata nini katika maonyesho ya wakulima? Ukweli ni kwamba katika falsafa ya Islam hakuna lolote lihusulo maendeleo ya kimwili ya mwanadamu lisilohusiana na maendeleo ya kiroho. Hivyo tulikuwa tukikumbushwa juu ya washiriki kwamba pamoja na kuhamasishana kilimo cha mazao ya chakula na biashara, wasisahau pia kushiriki katika kilimo cha wema na utawa. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema, ad-dunya mazra'atul akhirah, dunia ndilo konde la akhira. Muda mwingi nilipokuwa pale Ngongo nilikuwa nikitafakari sana juu ya uhusiano wa kilimo na mafundisho ya kiungu. Kuna falsafa gani ya kidini katika sekta ya kilimo? Maana kilimo na ufugaji ni miongoni mwa fani za kale zaidi kupata kuendeshwa na mwanadamu katika harakati zake za kujiboreshea maisha. Wataalamu wanatuainishia kilimo kuwa ni fani au sanaa ya uzalishaji wa mimea na wanyama kwa ajili ya mahitaji ya kimaisha. Historia ya kilimo inaanza muda mrefu, miaka mingi iliyopita, tena kwa maelfu. Ni sekta ya mwanzo iliyowawezesha wanadamu kuishi katika mfumo wa miji. Miaka zaidi ya 100,000 iliyopita, wanadamu waliishi kwa kukusanya nafaka mwitu na kuzitumia kama chakula. Mwanadamu alianza kupanda mazao mnamo karne 115 zilizopita. Na mnamo karne 100 zilizopita mwanadamu alianza kukusanya wanyama na kuwatunza, ndipo ufugaji ukaanza. Utundu huu ulianza kufanyika katika maeneo yapatayo 11 duniani. Maeneo hayo yanajulikana na wanahistoria kama Centers of Origin au Centers of Diversity. Kilimo na ufugaji vilikuwa ndio vichocheo vya kwanza kabisa vya ustaarabu wa mwanadamu. Inasemwa kuwa maendeleo ya mwanzo ya kilimo yalipelekea idadi ya watu duniani kuongezeka mara nyingi kuliko ilivyokuwa katika zile zama za uwindaji na ukusanyaji wa mazao mwitu. Bila shaka kasi ya kuzaana ilifurutu ada baada ya mwanadamu kuwa na uhakika wa shibe. Wana akiolojia wanadai kwamba maharage na mbegu nyingine za jamii ya kunde ndiyo yaliyokuwa mazao ya kwanza kulimwa na wanadamu, yakifuatiwa na mazao ya nafaka na baadaye mazao ya mizizi kama vile viazi, mihogo, magimbi na kadhalika. Katika mifugo ni mbuzi, kondoo na ng'ombe ndio wanaotajwa kuwa wanyama wa mwanzo kufugwa na mwanadamu. Hata hivyo, baadhi ya riwaya zinadokeza kuwa mwanadamu alianza kufuga mbwa karne nyingi kabla ya hapo kwa ajili ya shughuli zake za uwindaji. Zama za kati zilishuhudia mageuzi makubwa ya kilimo yaliyoletwa na Waislamu. Nani asiyejua kile kijulikanacho katika historia kama the Arab Agricultural Revolution kule Spain? Jambo hili lilileta maendeleo yasiyopata kutarajiwa katika sekta ya kilimo duniani. Ni katika zama hizo zinazotajwa kuanzia karne ya 8 hadi ya 13 baada ya Kristo, ndipo kilimo kikawa taaluma rasmi ya kielimu iliyokuwa ikisomeshwa vyuoni na kuwekwa katika hifadhi ya wino na karatasi. Wataalamu wa kilimo wa wakati huo kama vile Ibn Bassal, Abul Khair al-Ishbili, Ibn Wahshia Az-Zahrawi na wengineo ndio walioleta teknolojia anuai za upandishaji wa wanyama na mimea. Vitabu vyao kama vile Filahatun Nabatiya, Kitabul Filaha, Diwanul Filaha na kadhalika viliibua kilimo cha umwagiliaji wa kisasa, wenyewe wakiita sakia, yani kwa Kiarabu, kwa Kiingereza irrigation. Uboreshaji wa mbegu na upunguzaji wa umri wa kuanza kuzaa kwa mimea na wanyama, pia kuongeza kiwango cha uzalishaji katika kilimo vilipata nafasi wakati huo. Vitabu hivyo Pia ndivyo vilivyoanzisha elimu ya sayansi ya kilimo maarufu kama agronomy, ilmu ziraa. Ni sayansi ya kurutubisha udongo kwa ajili ya kuzalisha mazao. Katika zama tulizonazo, kilimo kimepiga hatua kubwa duniani. Tangu karne ya 20, ukulima umeendelea kuboreka zaidi duniani. Leo hii wakulima walioendelea hawalimi tena kwa kulenga majira ya mwaka. Hivi sasa kilimo kimebadilika mno. Kuna mashamba yaendeshwayo kwa kompyuta, yafyatuayo mazao mithili ya viwanda vizalishavyo bidhaa. Pia kuna hata maabara za kilimo ambamo mazao huoteshwa, kukuzwa na kuzalishwa na kurekebishwa maumbo na pia kuongezwa virutubisho kwa njia za mashine tu. Nilikuwa nikijiuliza juu ya hekima ya kidini iwezayo kupatikana katika tasnia hii ya kilimo. Pamoja na tafakuri yangu ndogo iliyoambatana na ufinyu wa elimu yangu, nilijaliwa kung'amua kina kirefu cha hekima za kidini katika fani hii ya ukulima. Jambo la kwanza katika ukulima tunafundishwa kujitolea. Ingawa maafisa ugani daima hujikita katika kutueleza faida tu zipatikanazo na kilimo, Isa ibn Maryam au Yesu Kristo alayhi salatu wassalam aliwaturufu pale alipoainisha hata hasara zinazoweza kumsibu mkulima. Katika mfano wa mpanzi aliyoutoa kwa wanafunzi wake, Mathayo 13 mstari wa kwanza hadi 23, Yesu anaainisha kwamba katika kilimo kuna mbegu huangukia njiani zikaliwa na ndege, kuna zinazoangukia miambani zikakosa kuota, kuna zinazoangukia pasipo na rutuba zikaota na kukua kwa dhiki kubwa, kuna zinazonyauka kwa ukali wa jua, kuna zinazoanguka katika miiba zikasongwa zisikue, na zile ziangukiazo katika udongo mwema ndizo zinazoweza kumea na kuzaa. Hapa bila shaka tunafundishwa namna ya kujitolea katika ufikishaji wa neno la Mungu. Waislamu tunaita tabligh. Ni lazima tuhubiri kama wenda wazimu bila kuchagua nani wa kumfikishia. Na tunatahadharishwa kwamba hata wale wema tuliowahubiri ni lazima tuwape malezi ya kiroho, tuwe nao karibu, maana tukiwaacha njiani watanyakuliwa na dunia na kuiacha imani yao. Hata wale wenye mioyo migumu mithili ya miamba tusiache kuwafikishia, maana si juu yetu kuamini kwao. Qur'an tukufu inamueleza mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa fa in tawallau fa innama alayka albalaghul mubin, lakini wakikengeuka basi juu yako wewe ni kufikisha ujumbe wazi wazi. Surati An-Nahl aya ya 83. Na hii ndiyo silka ya wakulima wote mahiri. Kamwe ukame, wanyama waharibifu, mafuriko au magonjwa ya mimea havijawahi kuiteteresha azma ya mkulima katika kuendelea na kilimo. Msimu huu akivuna pumba hujipanga mapema zaidi kwa msimu ujao. Huu ndio ujasiri unaotakiwa kuwapo katika mioyo ya wahubiri wote wa dini. Manabii wote walionyesha ujasiri huu katika maisha yao. Kila mara walipotukanwa na kufedheheshwa na wapinzani wao, jambo hilo lilipowakuta ndivyo ari yao ya kuendelea na ufikishaji ilipoongezeka kasi. Mafundisho ya Qur'an tukufu nayo yamekiainisha kilimo kuwa kama mfano bora wa kujitolea katika njia ya Allah. Katika sura Al-Baqara tunaambiwa, mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim. Aya 222. Mfano wa wale wanaojitolea mali zao katika njia ya Allah ni kama mbegu moja inayotoa mashuke 7. Katika kila shuke moja kuna kuwa na punje 100, na Allah humuongezea amtakaye, na Allah ni mwenye wasaa mjuzi. Ni ukweli ulio wazi kabisa kwamba punje ipandwayo katika rutuba hupotea ardhini, lakini baada ya muda hurudi ikiwa imeongezeka hadi mara 700. Wataalamu wa kilimo huko Marekani hadi sasa wameweza kuzalisha mbegu ya mahindi ambayo kwa kilo 10 inaweza kuzalisha hadi tani 4. Hii ni wastani wa kilo 400 kwa kilo moja. Bado tunayo safari ya kutosha kuelekea kwenye makadirio ya kiungu kilo 700 kwa kilo moja.
Muumini atoaye mali yake katika njia ya Allah ni kama mkulima tu aamuaye kumwaga zaidi ya kilo zake 10 za mpunga shambani. Angeweza kuzitumia kwa kupika pilau au biriani na kufurahia siku yake. Lakini hata kama nyumbani kuna uhaba wa chakula, mbegu huwa hailiwi. Waswahili wanadai kuwa mkulima akila mbegu ni ishara ya kuchanganyikiwa. Mbegu ndiyo msingi wa maisha, lakini huwa hailiwi bali hufukiwa mashambani ikaachwa pasi na ulinzi wowote, tena bila ya dhamana juu ya hali ya hewa na wanyama waharibifu. Hili bila shaka ni fundisho kuu juu ya moyo wa kujitolea. Utoapo chochote katika njia ya Allah, uwe kama mkulima aliyezika mbegu shambani, wala usipeleleze imetumiwaje na wahusika. Kuna mengi sana ya hekima katika falsafa ya kilimo, lakini niseme tu ya kwamba kama ilivyokuwa kauli mbiu ya mwaka huu katika maonyesho ya wakulima kwamba wekeza katika kilimo, mifugo na uvuvi kwa ukuaji wa uchumi wa nchi, nami napenda nikuase mdau wangu wa hekima, wekeza katika tablighi, tarbiyat na ibada kwa ukuaji wa takwa ya nchi. Ni wako katika ulingo wa mahukamaa. A H Mbanga, Kungwi. Wasalamu.
Naam, asante sana Mwalimu Abdullah Hamis Mbanga kwa.